Hali gani mtazamaji wa Mauzo Classic TV? Natumai uko salama. Leo ni siku nzuri, siku ambayo tumeweza kupata nafasi au fursa ya kupiga story na msanii. Nafikiri wengi mnamfahamu na kwa wale ambao hawajamfahamu fursa ndo hii. Kaka ni aje?
Da, kama kawa bro.
Hii ni Mauzo Classic TV, mtazamaji angehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Jay Pro.
Ndugu Jay Pro. Ndugu Jay Pro, wewe ni msanii ambaye una muda kabisa uko kwenye industry ya muziki. Ungeweza kutuambia mtazamaji aweze kufahamu umeanza shughuli yako ya kuimba mwaka gani?
Da, mimi nimeanza before sana.
Ndio, ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2017 ndo nimeanza kuimba. Yaani kuimba kabisa, kuingia studio. Ya, ila mimi nianza kuimba kuanzia utotoni. Kuanzia utotoni, lakini kuingia studio nimeanza kuingia 2017.
2017 ukaanza kuingia studio. Ngoma yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni ipi?
Ngoma yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ni ngoma ya kijiji.
Ndio.
Ya, ilikuwa ni ngoma ya kijiji, ilikuwa ni All Stars.
Ndio.
Ya, ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kufanya.
Ngoma yako ya kwanza wewe kuingia studio kurekodi ilikuwa ni All Stars ya kijiji chenu.
Yeah.
Jambo jema sana. Unaweza kutukumbusha hiyo ngoma iliitwaje?
Hiyo ngoma ilikuwa ni inaitwa Siwa ni Moja.
Wana C1 moja.
Eh, ilikuwa inaitwa Siwa ni Moja yani.
Okay, poa, vizuri sana. Na mpaka sasa tungehitaji kufahamu ngoma ambazo umezifanya za kwako zinaweza zikawa ngapi?
Ya, ngoma za kwangu na ngoma kama nne.
Ndio.
Ya, na ngoma kama nne kwenye YouTube. Ya, kwenye inbox na ngoma kama sita. Ya.
Ina maana jumla una ngoma 10.
Ya, jumla na ngoma 10 kabisa.
Na vipi hizo ngoma unaandika mwenyewe au inakuwaje?
Ngoma naandika mwenyewe bro. Sina mtu wa kuniandikia nyimbo.
Ya, tunahitaji kufahamu ambaye inawezekana unaandikiwa na mtu afu unanunua.
Hamna, naandika kazi mwenyewe kabisa.
Ndio.
Yaani natumikisha ubongo wangu kabisa.
Jambo jema sana. Kuna fununu ambazo tumezipata kwamba hivi karibuni kuna kitu unaenda kukiachia, sijui ile jambo limekaje?
Ya, hivi soon kuna kazi naenda kuachia.
Ndio.
Ya, kuna kazi naenda kuachia, kazi yenyewe inaitwa Ame. Najua wengi wanaifahamu hiyo kazi, maana nishawahi kuipost ipo kwenye channel yangu, nimeposti, tumefanya mimi na Nyago remix. Ya, ila sasa hivi tukafeli kwenye mambo fulani, sasa hivi naenda kuiachia kwangu mimi mwenyewe peke yangu.
Unaenda kuiachia video peke yako?
Ya, naenda kuachia video peke yangu.
Unaweza kutuambia kipi ambacho kimefelisha video msiweze kufanya na Nyago?
Ni changamoto tu fulani ilitokea tu, kuna makubaliano hatukuweza kukubaliana fresh. Ya, ndio maana ilifelisha tusifanye video.
Oh. Jambo jema sana. Ya, ningehitaji kufahamu ngoma ambayo uliwahi kuitoa au kazi ambayo uliwahi kuifanya kabla ya hii ambayo unaenda kuipost sasa hivi. Hiyo kazi iliitwaje?
Ya, hiyo kazi inaitwa DX. Ya, inaitwa DX, ipo YouTube kabisa.
Ndio. Hiyo kazi ulifanya peke yako, ulishirikisha au ilikuwaje?
Kazi hiyo nimefanya peke yangu bro.
Okay, poa. Umesema kuna ngoma takriban sita ziko ndani. Vipi, kwa nini unahisi nini shida mpaka ngoma unaziandika, unaenda studio na rekodi, lakini bado zinakaa ndani hazijapostiwa? Shida ni nini hasa?
Yaani kawaida ya wimbo bro.
Ndio.
Wimbo kama sisi wasanii tunaposti kwa kipindi. Ya, unaenda unaangalia hiki kipindi kinafanana ni posti kazi hii, hiki kipindi kinafanana ni posti kazi hii. Na ndio maana niliona hichi kipindi, acha kwanza nipandishe hii kazi ambayo nataka kuja kupandisha.
Ndio.
Alafu hizo zingine sita nitaenda nachagua.
Ndio.
Unaona bro, nachagua naangalia hichi kipindi ni posti kazi gani. Ya, ndio kawaida hivyo.
Okay, poa, tungehitaji kufahamu vipi unafanya kazi peke yako au uko chini ya lebo?
Mimi nafanya kazi peke yangu bro.
Ndio.
Ya, nafanya kazi peke yangu. Ndio kazi ambazo nafanya.
Okay, vipi kuhusiana na management?
Support ninayo. Ya, support ninayo na support vizuri tu. Ya, na hivi soon na jambo tu kubwa ambao nitakuja kulifanya na hisi wenyewe mtaona.
Ndio.
Ya, mtaona na mtalifahamu kufuatana na support yangu.
Okay, poa, kuna mashabiki wako ambao wanakutazama kwa muda huu, neno gani ambalo unaweza ukawaambia au wategemee nini hasa kutoka kwako?
Ya, kwanza nawapenda sana shabiki zangu.
Ndio.
Ya, nawapenda sana na nategemee tu kupokea makazi makubwa na wanajua mimi si waangushagi. Ya, na yeye najua wananipenda sana.
Ndio.
Wategemee siku hizi tu kazi zinakuja tena kazi kubwa sana. Kazi kubwa tu. Kikubwa ni support basi.
Na vipi tutegemee kazi utakuwa unafanya peke yako au collab zitakuwa nyingi? Tutegemee kipi hapo?
Kolabo zipo. Kwa hizo ngoma zangu sita ambazo nimekwambia kolabo zipo. Ya, kolabo zipo. Kuna kazi nimefanya mimi na Bugatti. Ya, kuna kazi nimefanya mimi na Fisi.
Ndio.
Ya, na hizi na kolabo mbili.
Alafu zingine nimefanya peke yangu.
Umesema Ame ndo ngoma unaenda kuiposti sasa hivi video yake muda si mrefu. Tutegemee lini kuiona mitandaoni?
Ame inaweza ikakuwa kama vile tarehe 9. Ya tarehe 9 naweza nikaipandisha. Kwa sababu kuna mambo nilikuwa nayamaliza hapa hivi soon, nimeyamaliza jana.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 9 naweza nikaipandisha.
Tarehe 9 Ame itakuwa mtandaoni. Watu tutegemee kupata Ame tarehe 9.
Ya tutegemee kupata Ame kabisa. Tarehe 9 nitapandisha kazi hiyo.
Okay, poa. Na baada ya Ame tutegemee ngoma gani nyingine ambayo itakuja huko?
Kuna ngoma kubwa brother, kuna kazi kubwa inakuja. Yaani kutoka Ame yenyewe tegemeeni, yani kuna bonge la collabo.
Ndio.
Ya collabo kubwa tu brother. Collabo kubwa kabisa naiandaa, nategemea tu kuipokea.
Ndio.
Ya.
Okay, jambo jema sana. Tungehitaji kufahamu lakini swali tuweke sawa kidogo. Wasanii nyinyi bana tungehitaji kufahamu, unajua wasanii nyinyi ndo watu hapa kambini mnaongoza sana kwa dada zetu, mnatuchapia mpaka basi. Vipi shemeji yupo au vipi?
Ya, shemeji yupo.
Wapo wangapi?
Shemeji yupo mmoja.
Yupo mmoja. Saluti kwako.
Ya, yupo mmoja tu bro.
Kama yupo mmoja mwanangu na upiga mwingi, sababu nyinyi wasanii kuwa na mtu mmoja inakuwa ni ngumu sana. Hivi unahisi shida ni nini hasa? Au kipi kinachopelekea mpaka mnakuwa na mademu wawili watatu mpaka 10? Shida sababu inakuwa nini?
Da, baza, kwa hiyo mimi siwezi nikajua kwa sababu siwezi nikajua sababu ya mpaka napelekea kuwa na wanawake wawili watatu, siwezi nikajua sababu.
Kutokana na kazi zenu hizi vipi hujawahi kupata message zile za I love you, nahitaji kuwa na wewe, sijui nini, mambo kama hayo ya vishawishi, hujawahi kuyapata?
Nakutana nayo, ila mimi sio mtu wa hivyo bro.
Unawezaje kuyaepuka?
Kwa sababu mimi sio mtu tu wa hivyo brother. Yaani mimi sio mtu ambaye nafagilia sana mambo kama hayo. Brother, mimi kichwa changu nawaza mziki tu.
Kwa hiyo unawaza mziki.
Yeah. Nawaza mziki, nimetulia na mke wangu mmoja basi.
Na ningehitaji kufahamu ulisema 2000 na ngapi ndio umeanza muziki?
2017 ndo nimeingia studio kabisa.
2017 ndo umeingia studio. Vipi kuhusiana na mafanikio, kipato kidogo inaendaje?
Da, mdogo mdogo tu brother, Allah anajalia ile riski yote ambayo utakayopata. Yeah.
Na management yako umesema una management support unayo vipi? Watu wengine labda wakihitaji kukusupport kuja kufanya kazi na wewe inakuwaje? Upo tayari kutafuta watu wengine wa kufanya nao kazi?
Kama kwa support?
Ehe, management ya.
Wote yule atakaye penda kazi zangu, atakaye furahiwa na kitu ambacho nakifanya, anaweza akanisupport tu. Ni kitu tu kuungana na tunafanya kazi.
Okay, ningehitaji kufahamu Amen ndo nyimbo unaenda kuposti hivi karibuni. Idea ya Amen ilitokana na nini? Ilikuwaje mpaka ukapata idea ya kuweza kuiandika ngoma inaitwa Amen?
Amen ni ngoma ya kibabe, maana kwa sababu ni ngoma ambayo nimefanya kwanza ni ya maisha.
Ndio.
Ya, ila yote nakuja kumaanisha tunakuja kumshukuru Mungu. Unaona? Ni ngoma yani ya kutafuta, ya kupambana.
Ndio.
Inatuhamasisha vijana tupambane, one day tutapata pesa.
Ndio.
One day tutashika pesa na sisi tutatamba. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo wimbo wako umeleta kwa sababu ya kutuweka moyo, yani tusije kukata tamaa.
No. Tusikate tamaa. Yaani inaitwa one day, one day tutapata, tutashika pesa.
One day.
Tutakula bata one day na sisi tutatamba.
Kwa hiyo kula bata ni kitu ambacho na wewe siku moja unakihitaji uje kukifanya.
Brother, hakuna kijana asiyekuwa na matamanio. Hakuna kijana asiyekuwa nayo matamanio bro.
Kweli.
Ya, nahisi hata wewe hapo. Ila unasema siku moja tu na mimi nitakuja kutamba.
Eti nikizipata na mimi lazima nisipige.
Yeah.
Kweli vizuri.
Ni ndoto za kila kijana brother.
Ndio.
Ya, ni ndoto za kila kijana, tuna fight kwa sababu siku moja na sisi tuje tuonekane, kwa sababu bado tunadharaulika, tupo hivi.
Ndio.
Lakini tukipata tu siku moja tukianza kuzipata mavumba.
Ndio.
Watatuheshimu mbona wale.
Jambo jema lakini kweli tunapambana ili tuje kuzipata na tukizipata lazima tutumie. Ni hivyo iko hivyo matamanio ya kila kijana aje kutamba vimbe. Unataka kutuambia kwamba vijana tusibweteke, tuweze kupambana ili tupate do.
Yeah.
Tuwe nacho na sisi. Okay, poa.
Vimbe nacho.
Nini unaweza kuambia vijana ambao hawapambani?
Vijana ambao hawapambani, kwanza ni usenge brother.
Ndio.
Kijana anatakiwa kupambana. Ya, kijana anatakiwa kupambana kwa sababu maisha ndo haya.
Ndio.
Maisha ndo haya tunayoishi. Sasa wewe usipopambana utaishia wapi? Ama utafanya kipi usipopambana bro?
Hakuna ambacho naweza kufanya eti.
Yeah. Inatakiwa tupambane ili tutafute pesa. Tusidharauliki bro.
Okay, mpaka hapo niseme kwamba ningehitaji uweze kutoa neno moja kwa mashabiki zako na wapenzi wa mziki wa hapa nyumbani kwetu Kempo.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana, na kikubwa naomba tu waendelee kunisapoti, ya naendelee kunisapoti kupokea kazi zangu na kunisambazia kazi zangu. Ya, kikubwa nawapenda sana tu mashabiki zangu.
Okay, jambo jema sana. Kwa wale ambao labda wanahitaji kukufuatilia, wakufuatilia kwenye channel gani? Unaitwaje majina yako mtandaoni?
YouTube Jay Pro, TikTok Jay Pro, Instagram Jay Pro, WhatsApp nani Facebook Jay Pro.
Okay, jambo jema sana. Wewe unaitaka kumtafuta Jay Pro, anaenda kuposti kitu chake soon kinachoenda kwa jina la Amen. Nafikiri umeweza kusikia majina yake hayo ambayo mtandaoni anapatikana. Nenda YouTube unampata Jay Pro, ngoma zake zote utazikuta pale. Tusapotiane jamani, ya vijana tunafanya kazi, tunajituma. Vijana wanafanya kazi kwa ajili yetu sisi mashabiki. Bila sisi mashabiki wao hawawezi, hamna lolote ambalo wanaweza kulifanya. Kwa hiyo si mnawategemea sana mashabiki hao?
Ya, mashabiki ndio support yetu kubwa brother.
Jambo jema sana. Mpaka hapo nisiwe sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fabrice. Siku nyingine tukiweza kupata nafasi ya kupiga story